Ya tarehe 5 mwezi wa Disemba, mwezi wa 12 mwaka ni wa 2024, pale ambapo tunaendelea kushuhudia hafla moja ambayo ni ya kuhitimu kwa wanafunzi hapa katika chuo kikuu cha kiufundi cha Mombasa, ukipenda TUM. Na bila shaka hii ni runinga unaipenda, runinga ya Wito Media Group, ukiwa nami Caxton Mwana Musyoka, na leo tutakuwa tunakita kambi hapa hapa katika chuo hiki tuweze kuandamana pamoja na wale wanafunzi ambao ama wahitimu wale ambao wanaendelea na kusherehekea pamoja na wazazi wao, na hapa wazazi wako kwa wingi, jamaa na marafiki wamejaa hapa ili kushuhudia sherehe hii kubwa sana. Bila shaka na tutakuwa tu tunapita moja kwa moja kupatana na wao, wengine ni wanafunzi, watuambie labda safari yao imekuwa namna gani, kuna zile changamoto ambazo wameweza kuzipitia hapa na pale, na wamefanya nini ili kuhakikisha kwamba wameweza kuzitatua ama kupata suluhu ya zile changamoto ambazo wamekuwa wakizipitia. Kwa hivyo tutakuwa tunapatana wanafunzi, wazazi, jamaa na marafiki, na tukipata fursa tutapatana na walimu wao pia, tuambie hii imekuwa namna gani, na wale wanafunzi ambao wanaendelea kuhitimu watuambie wana yapi ya kuambia wale wanafunzi ambao wanangojea kuhitimu. Bila shaka andamana nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Caxton Musyoka.
Good afternoon, my fellow graduates. My name is Joshua Mwendwa. I'm graduating today with a Bachelor's of Technology in Medical Engineering. I'm very proud because since 2019, it has not been easy. It has taken the hand of God. I'd like to appreciate my parents for providing school fees. I also appreciate my fellow graduates who are here with me. We did the course together. We struggled together through the tough times. We were together. We never failed. I also like to appreciate all the fellow students who helped us to achieve, our lecturers who taught us, those who helped us during the practicals. May God bless them and help them wherever they are. And currently, I'm very happy. You can see the smiles in their faces. Wengine hata sijai waona wakismile. Leo wamefurahi. So we are very happy. Engineering has not been easy since 2019. Na tumefika hapa ni God. To those students who are still continuing their studies, I will encourage, keep pushing, keep pushing. Don't give up. The moment you fall, do not lay in the mud. Wake up and fight again.
Amen.
Si sawa? Even mking'ang'ana na practicals, mjaribu sana, mtapata course vizuri. Hata sisi tukitoka sahi, we hope for the best. Yeah, we are going to look forward to everybody, every one of us hapa hivi tutapata job na Mungu atatubariki. God bless Kenya. Never give up. Mkumbuke TUM is the greatest university at only C level. Haya.
Hello guys, my name is Mercy Ngosia Munyao from the Technical University of Mombasa. And this is the 11th graduation of our school and we are part of it. We are very proud of ourselves. These are my classmates. We are very happy that you are graduating today. And we want to thank our parents. And most of all, we want to thank God for being there with us. And the unity we've had as a class, it's just magical. Congratulations to all graduates, and God bless you all. Thank you. And thank you to Wito Media for having us. We love you and God bless you too. Thank you.
I'm Nicholas Nziuko, President Emeritus 2021-2022. Today I'm graduating with a bachelor's degree in Bachelor in Science in Electrical and Electronic Engineering. I want to appreciate my parents, my family, and also TUM fraternity for this part.
Right, Mr. Nziuko, I know very well that kuna baadhi ya shida ama zile changamoto ambazo umeweza kuzipitia hapa. Unaweza tu tueleza baadhi ya zile changamoto ambazo umeweza kuzipitia ukiwa hapa TUM?
As a leader, also as a student, there were so many challenges, but in life challenges are normal. Sometimes you find that you are in a situation not to pay school fees, but well-wishers, Parents and also some of the TUM fraternity staff, they could help in that. Also in my leadership journey to become president of the university, there were a lot of challenges, especially financial, also convincing the students. But all in all, I say thank you to God, the Almighty God, that I managed.
Alright, umefanya nini ili kuhakikisha kwamba umebalance yale ule wakati wa masomo na wakati wa kufanya yale majukumu katika ule uongozi? Umefanya nini?
It is all about discipline, knowing the right time to do the right thing. If it's about being in office, I be in office. If it's my time to be in class, I be in class. And also going an extra mile, burning the midnight oil to make sure that I balance, I have an extra hour to do the right thing. That's why I was able to balance both academics and leadership. Yes.
Which message do you have, a kind of advice to, first of all, tuanze kwa wale wanafunzi ama the comrades wenye ambao wanaendelea kwa masomo, na kisha uambie wale, because kuna wale viongozi ambao wanakuja ama wananuia kuwa katika chuo cha TUM hapa, una yepi ya kuambia?
First, I want to welcome those who want to join Technical University of Mombasa, because it's the only university at sea level, to tell them that TUM is the best. As they come here, they have to know their purpose, know what they want. Even it's an extra curriculum activity, they perform. But the best thing I can tell them is to know how to balance them, to know the right time to be at the right place. Yeah.
Okay, asante sana Bwana Nzioka, and once again we do say congratulations.
Thank you.
Jina langu ni Stephen Kalonzo, nilikuwa nafanya building technology kwa under civil engineering. Nachukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa kunifikisha mahali hapa since nilipoanza mwaka wa 2021 hadi sasa. Nawashukuru wazazi wangu kwa kunisupport, kunielimisha hadi hapo. Naweza ambia macomrades kwamba watie bidii, wasi give up, wasi give up. God yupo, Mungu yupo kila day. Asante.
Tumeweza kuzungumza hapa na Kalonzo, amesema ya kwamba bila shaka anashukuru sana wazazi wake, kwani wamekuwa wakimsaidia tangia pale alipoingia mwaka wa kwanza na kwa leo ameweza kuhitimu. Na hapa kama unavyoona tuna wazazi wake hapa ambao na bila shaka wanatabasamu kubwa sana. Kwa hivyo labda tupatane na babake, tuambie majina, alafu labda utuambie unamwambia nini Kalonzo, na kwanza unajihisi vipi?
Kwanza naitwa kwa jina naitwa Morris Mutabaganga, babake Kalonzo Stephen ambaye tuko naye hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametufikisha hapa. Najua imechukua muda mwingi na changamoto nyingi kumwelimisha mpaka hapo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nafurahi kuona kwamba amehitimu, na namuhimiza vile vile asikome hapo, pengine aendelee afanye shahada ya degree ndio pengine apate kazi nzuri. Alafu nawahimiza pia wazazi wale wengine waweze kuwaelimisha wazazi wao. Hivi sasa niko na furaha sana kwa sababu pengine niseme Mungu amenijalia, huyu ni wa pili mwaka huu, kulikuwa na mwingine amegraduate last week na huyu sasa amegraduate. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ametutendea. Asante.
Hayo ni maoni ya babake Kalonzo ambaye ameweza kutupa hapa, na bila shaka leo Kalonzo amekuja kuwa na baba peke yake, alikuwa pia na mama, na labda tusikie maoni ya mama. Kwa hiyo mama, tuambie tu majina, unaitwa nani kwanza?
Kwanza asante sana. Majina ni Rosina Mukonyo, mamake Stephen Kalonzo. Namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo kwa kumwezesha kijana yetu kugraduate. Namwombea dua njema, Mungu amuonekanie, amuinue na aendelee na masomo yake, asikome hapo. Pia nawahimiza wazazi wale wengine watie bidii kuwaelimisha watoto, sababu wakiwaelimisha watakuwa na matunda na watakuwa watoto wenye bidii na watawainua katika jamii. Asante.
My name is Rogers Otieno Ouma. I'm a student in Technical University of Mombasa, undertaking bachelor's degree in architecture. Now, it's a good day, a marvelous day that the Lord has granted us here. I'm here to celebrate my 6 years journey. It's been tough, it's not been easy, but above all, we trust God. I want to say thank you to the fraternity of Technical University of Mombasa. God bless them, God elevate them, and to my friends as they're running a new journey outside education. I wish them well and God bless them so much. Now, the life experience, basically to myself, it's been tough, especially in my course. Finance is much needed. You need like almost per pin-up. There's what we call the pin-up because we don't sit for frequently sitting exam. We sit for presentation exam. Now you need like almost 2,000 per presentation. So that's one of the challenges. Then the other challenge is my place of commute. I used to commute from far to this far.
And how have you managed to, what have you done to manage or just to make sure that you penetrate through all these problems, since you have told us that you have been here for the last 6 years? What have you done to make sure that you manage yourself throughout that journey?
I think the first I did, I had faith in God. I trusted in Him, and I also had patience. I've been here for more than 6 years because of my financial instability. But I used to believe that at some point I will graduate, no matter the classmates that we joined it had graduated earlier. But I used to know that at the appointed time, the Lord shall make it right. Now, this is the appointed time, and I'm here to celebrate my hero.
What message you have to your parents, your friends, and also to your fellow comrades, and also the lecturers whom you have been interacting with them since the very first day that you came here?
Now, to my family, I want to thank them so much for their support, though I buried my daddy last month. It's so unfortunate he'd been here celebrating his success. But above all, I thank them so much. Then to my lecturers, I want to thank them so much for their continuous support, their frequent consultation, their frequent advice has not been easy. At some point, I remember one of them, Lecturer Maninga, paid my fees while I was in the second year, 2.2. So I want to say that may God increase them and God elevate them. Patience pays, trust in the Lord. For the appointed time, He will make them right. The Bible says that He knew you before He formed you. So in wherever you are, destiny yourself to your purpose. In whatever financial problem, whatever difficulty, I just want to know that you're not the one that is undergoing that challenge. It's a challenge that many underwent, but they came through. So if we underwent the same challenge and we came out of it, then you can also make it.
All right, thank you so much. And once again, we say congratulations for this journey that you've succeeded. So we say thank you so much and congratulations.
Thank you so much, the Wito Media Group. God bless you.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, popote ulipo, imekuwa ni shamra shamra kutoka pale mida ya asubuhi ambayo tumekita kambi hapa katika chuo kikuu cha kiufundi cha Mombasa, ukipenda TUM, pale ambapo tumeshuhudia wanafunzi wengi zaidi wakiendelea kuhitimu, na umeweza kusikia maoni ya baadhi ya wanafunzi na pia wazazi wamekuwa na jumbe kadha wa kadha. Ndio maana tunasema kwamba sisi wana Wito Media Group tumekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunakupasha chochote ambacho kinaendelea hapa. Kwa hivyo endelea kuungana pamoja nasi. Jina langu ni Caxton Musyoka na hapa ninaye Queen Esther. Hii ni Wito Media Group. Asante.